Imebaki zoezi la mwisho ndugu zangu, sawa? Zoezi la mwisho tumesema unageuza nguo yako uliyoivaa. Kwa nini Mtume amesema unaiosha nguo kwa nje, kwa ndani? Kwa sababu nguo kwa ndani si ndio kunashikana na mwili. Kwa hiyo pia jasho lako la ndani pia linatakiwa ni dawa tosha kwa yule uliyomwathiri kwa kijicho. Sasa anafikisha ile sehemu kama unavyoshuhudia.
Mbele tu. Mbele.
Nguo ndugu zangu ni sehemu ya mbele, sawa eh? Na yeye katoa mfano kwa sababu hawezi kuonyesha mifano yote mbele ya watu. Unaweza kusema kwa kuwa unavaa nguo na ndani umevalia suruali, kiuhalisia ile suruali ya ndani iliyoshikana na mwili, si ndio eh? Yeye kaonyesha tu hapa kama kanzu, lakini uhalisia ni nguo yako iliyoshikana na mwili wako, sawa, ambayo ilikotakiwa afanye suruali yake ya ndani, lakini akipandisha suruali ya ndani tena anaweza akaonyesha baadhi ya viungo ambavyo haviruhusiwi kuonekana. Jamani, maji ndio haya hapa, imekwisha patikana na hayatakiwi haya maji kuwekwa chini ndoo yake, sawa. Bila shaka kwa zoezi hili na maji haya yaliyotokana na baadhi ya viungo, bila shaka hayawezi kuwa maji masafi. Mnasemaje eh? Ndio yanayotakiwa sasa. Sasa kwa maji haya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamia zoezi. Sahaba Amir ibn Rabia akamwelekeza afanye hivi alivyofanya Sheikh Rashid, kisha akawaamrisha masahaba wachukue hayo maji wakae nyuma ya sahaba Sahal ibn Hunayf, wamwagie kuanzia kichwani sehemu za kisogo mpaka mgongoni na mwili mzima, na hatimaye atakuwa amepona.
Au tunaita dawa.
Au hii ndiyo dawa ya mtu ambaye atagundulika aliyempiga mwenzake kijicho. Kabla ya aliyesibiwa kwa kijicho kumwagiwa maji haya, naomba niseme mambo mawili ili watu waweze kuondoka na darasa hili vizuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu baada ya kukupiga kijicho ndio anasema mashaallah. Nimeeleweka eh? Yaani baada ya kukusibu kwa kijicho akisema mashaallah hajakutibu. Mashaallah inatakiwa aseme kabla ya kusifu jambo, si ndio? Aseme mashaallah. Ikiwa amekupiga kijicho haja kukinga kwa kusema mashaallah, tabaraka arrahman, bismillahi mashaallah, masha Allahu la quwwata illa billah. Maneno yote haya yanafaa. Wewe kazi yako uchague sentensi moja tunatosha. Nimeeleweka eh? Kabla kama hakusema ndio tayari kijicho kimekwisha kuathiri, hapo mashaallah tena haitakiwi kusema, kwa sababu mashallah ni kabla ya tukio la kijicho. Kijicho tayari kimesha kupata, kama kuumwa umeshaumwa. Sasa dawa ni haya ambayo tumeyafanya. Baadhi ya wanawachuoni wanasema watu wengine wabishi, ukimwambia ndugu yangu wewe tu ndio uliomuumiza. Maana Mtume aliwauliza masahaba, ni nani mnayemtuhumu mnahisi amempiga mwenzenu kijicho? Si ndivyo tulivyowaambia? Wakasema nani? Ni Amir ibn Rabia. Dunia sasa, kwa Waislamu wa sasa, ukiulizwa ni nani ukasema fulani, basi yule wewe na yeye ni ugomvi mpaka kiyama. Mnasemaje? Wanawachuoni wa sasa wanasema ikiwa atakataa na anaweza akajenga mazingira wa adui tena mkubwa kabisa baina yako na baina yenu, msipate taabu ya kumlazimisha kufanya hivyo, mzungukeni. Unamzungukaje? Unamwalika nyumbani kwako mchana chakula au usiku, yani msosi. Ukishamwalika si lazima atanawa, umnawishe maji, afu yale maji ukayahifadhi, umepata sehemu ya kiungo chake. Nimeeleweka eh? Wala usigombana naye. Wana wengine ucha Mungu hawana wakukubali kufanyaje, wa kuosha viungo. Lakini sahaba Amir hajakasirika, kakubali kuosha viungo, kwa sababu kufanya hivyo ni usalama kwake kuliko akikataa. Akikataa maana yake anapata dhambi kubwa kwa kumwangamiza Muislamu mwenzake. Nimeeleweka Islam? Wanawazuoni wengine wakaongeza akasema, mletee tende ale. Akila tende, kokwa la tende analimeza, si atatema yale makokwa yote yakusanye, ingiza ndani ya maji yaoshe, kwa sababu tayari kuna sehemu ya mate yake au denda zake si zimebakia kwenye kokwa, pia ni dawa.
Kwa sababu kinachotakiwa ni athari katika mwili wake upatikane, kisha ichanganywe na maji, kisha hiyo maji ndio iwe nini? Dawa yako. Hii ni jitihada ya baadhi ya wanawachuoni wa zama hizi, lakini maelekezo ya Mtume ni haya tuliyofanya. Sheikh Rashid, naomba sasa Sheikh Namanje amekubali kujitoa muhanga, achafuliwe kidogo kwa lengo la kutaka kusaidia umma waweze kujifunza, kwa sababu tungesema tu hatutoonyesha maji yanavyotakiwa kumwagiwa, mwingine anawezekana akakosea zoezi hilo, sawa eh? Maanake hapo humuogeshi mtu mzima anaoga mwenyewe, au sio? Hapa ni kazi kummwagia. Sheikh Rashid, kwa kuwa ni mwalimu, naomba ulifanye hivyo. Jamani, chombo hakitakiwi kwa wapi? Chini.
Nakujia kwa nyuma.
Anatakiwa amjie kwa nyuma au ageuke hivi.
Angalia huko.
Sheikh Rashid, wewe njoo huko.
Wewe
Chuchuma
sababu Sahal alilala.
eh. Sheikh Rashid hapa ananiambia Sahal wakati anamwagiwa maji alifanyaje? Si alilala, eh? Si alikuwa hana fahamu. Na hii haina maana kwamba kwa mtu ambaye kijicho hakijamwangusha kabisa umwambie na yeye lala, hapana. Kwa sababu Sahal ilikuwa hajiwezi kalala, vile vile alivyolala ndivyo alivyofanya nini? Alivyomwagiwa. Sasa Sheikh Rashid anasema Sheikh Ahmad, ngoja tumwagie maji akiwa amekaa kitako ili zoezi liweze kuonekana vizuri. Imeanza kichwani kwenye kisogo, kamwagia wapi? Kuanzia mgongoni. Inategemea ikiwa amesimama inaishia hapo, ikiwa amekaa, ikiwa amesimama basi ina maana kwamba mwili mzima utakuwa umeroa. Amekwisha kuona na Sheikh Rashid kwa leo ndio Amir ibn Rabia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie juhudi aidina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma innana na'udhu bika min kaydi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min husdi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin wa min 'ayni al-'ainin wa min sihri as-sahirin wa min shamatati ash-shamitin برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.